A standoff has sparked off a court battle between the ministry and KTDA, with farmers still divided over the new regulations. And as KTN's Ibrahim Karanja now reports, the standoff has seen some farmers halt factory elections until the dispute is resolved.
Kwa sababu hata court lazima iwe ni koti ya kushughulikia maslahi ya wananchi wa Kenya. Isiwe ni koti ya kutumika kukalia na kukandamiza mwananchi.
This was Sunday in Ndakaini, Murang'a County, during a tea stakeholders meeting to discuss the new tea regulations, whose implementation seem unclear following orders issued by the High Court in July this year, stopping Agriculture and Fisheries Cabinet Secretary Peter Munya from effecting a gazette notice that formed a national steering committee to implement the new tea regulations.
Kwa sababu serikali imekuwa elected na wananchi ishughulikie. Koti iwe inasimamia mambo ya hiyo sheria, kuona sheria iko sawa sawa, lakini mambo ya policy ni mambo ya serikali ambayo imepigwa kura na wananchi.
And even as the awaited judicial review on the matter continues on the 21st of September, farmers appear to be divided on the new regulations, their differences playing out even at the meeting.
Asante sana. Ngoja bwana, hii ni demokrasia bwana.
Tungetaka mkutano hasa ikuja kwa factory, alafu ikuje iselect watu huko, ilete mashinani ili kila mtu apate elimu.
Hakuna uchaguzi wa KTDA itafanyika. Sisi tunangoja Tea Regulations Technical Committee ipatiwe nguvu ndio tukuje tuchaguane as per the tea regulations.
Wakulima hawajahusishwa, hawajatoa maoni yao. Tungeomba kwa heshima, afadhali twende polepole na tufike, isifike pahali wakulima watapoteza pesa sababu ya mbio ambayo inafanywa na CS Munya.
Maoni ilichukuliwa na hakuna yule alizuiwa kutopeana maoni yake. Na hata saa hii kama kuna maoni huko naye unafikiria haijawekwa huko, tupatie tuweke. Lakini isifanywe kisingizio ya kuzuia mkulima kupata jasho yake.
The new regulations to improve the tea sector followed a prolonged outcry by farmers that was largely contributed by delay in payments and meager earnings from their crop. In January this year, President Uhuru Kenyatta directed the ministry to come up with a raft of measures to address the plight of farmers. Various proposals have since been made and gone to the floor of parliament for enactment.
Hata KTDA wameleta maneno yao katika bunge na wabunge wameangalia, na wabunge pia wameangalia hizo regulations zako na ziko sawa, na wakulima wamesema ziko sawa, na kama kutakuwa na makosa mkae chini na KTDA tuone namna gani.
Ibrahim Karanja, KTN News.
That does it for KTN Business tonight. When we come back after this quick commercial break, we shall be